Na ulivyozungumza umetafsiri maana ya kuwa kamishna wa mamlaka ya mapato, kwa sababu tuna shida pia, unakutana na mtu anazungumza, unaanza kujiuliza kwani huyu ni msaidizi wa mwenye ofisi au ndiye mwenye ofisi? Sasa ulichozungumza hapa pia as a leader unafanya conclusively kwamba mimi kama mwenye ofisi jambo hili tunalifunga. Hiyo bahati pia hatuipati kwenye ofisi zetu nyingi za umma. Unakutana na mtu ndiye decision maker wa ofisi, lakini anaweza kuzungumza kama subordinate. Unaweza kadhani labda ni PS wa ofisi au kadhani labda ni katibu muhtasi. Hapa umezungumza kitu ambacho pia kwa sisi wote ambao ni viongozi pia ni somo. As a leader unazungumza conclusively kwamba hili jambo, na hawa wote ambao wanafanya kazi na wewe wanajifunza kwamba huyu anafanya kazi with the time na deadline, na kila mmoja anajialign kwenye jambo hilo. Tungekuwa tumeenda hivi kwa miaka miwili nyuma, nadhani hii debate ambayo tumeipata hapa na watu wa TRA isingekuwepo, kwa sababu imemsumbua sana manager. Kila kikao namuuliza, naye anasema tumeomba makao makuu, idara ya research waje. Tukiuza makao makuu research wamekuja, tutawapa majibu almost 1 year and a half. Lakini kumbe ilihitaji tu mtu mmoja wa kusema hili jambo linafikia mwisho sehemu hii, na hawa watu wote hapa wakawa na utulivu. Ni the same kama ambavyo mimi nimekuja hapa 2022, kulikuwa na kelele nyingi sana. Mimi nilikuja hapa siku moja kabla Mheshimiwa Rais kuripoti. In fact nimeripoti, siku niliyoripoti ndio Mheshimiwa Rais alikuwa anakuja Njombe, na alikuwa anatoka kwenye nane nane ya kitaifa Mbeya mwezi wa 8 2022. Changamoto kubwa iliyokuwepo hapa ilikuwa ni kuwazuia wafanyabiashara wa Makambako wasibebe mabango kumkataa manager wa TRA. Kwa mnashauriana na polisi namna ambavyo hekima gani itumike ili wasibebe mabango. Hatusemi kwamba tulikuwa na uongozi mbaya, tulikuwa na uongozi mzuri. Lakini with Specioza, kwanza alipokuja hapa akawaambia kila Alhamisi ofisi iko wazi, njooni tujadili kero za kodi. Mwanzo alikuwa anapata watu wawili watatu, watu hawaamini, wanaona wakienda pale watadisplay siri zao, watadisclose siri zao, watafuatiliwa. Ile hofu ikaanza kuisha, wakaanza kumwamini yes Specioza, wakamwamini Beatrice na wakawaamini mameneja wao wilayani. With the time, modo ya Specioza, Beatrice na wenzake imeondosha vishoka wote hapo katikati, kwa sababu TRA imechafuliwa sana na watu ambao sio wafanyakazi wa TRA. Yaani kwamba mtu anatumia tu wema, amekuja CG hapa anapiga naye picha, kesho anageuka kuwa dalali kwamba anawafahamu watu wa TRA, na TRA wote wanachafuka. Lakini kwa sababu hawa wafanyabiashara wana room ya kuonana na manager kila Alhamisi, wala hawahitaji carry off, hawahitaji kupita kwa mtu. Kwa hiyo ninatumia nafasi kama kiongozi wa serikali, tunaenda kwenye mikutano, madisi wako hapa, hatukutani na kero za wafanyabiashara kuhusu mambo ya kodi, kwa sababu milango ya mameneja wa TRA wa wilaya zetu, milango ya Specioza na Beatrice iko wazi Alhamisi na siku zingine, na hawa wanatafuta hata saa 12 jioni, ana extend kukaa ofisini, anaenda Jumamosi ofisini ili asikize watu. Imetusaidia sana kuondoa maneno ambayo sio ya msingi kwenye kutukanisha ofisi za umma, na reputation ya taasisi imekuwa kubwa na nzuri. So kwenye eneo hilo nikupongeze, lakini waombe viongozi wenzangu wote tulioko humu, hiki ulichokifanya, namna unamo move, na bahati nzuri mameneja wamepata nafasi ya kukaa nawe pale Hillside, the way unavyosikiliza. Kuna watu humu wamekwazika kwa sababu tumechelewa kuja hapa, ilikuwa tuje saa 1, lakini kuna wenzao watakaoambia kilichotokea Hillside. Ilikuwa ni lazima jambo lizungumzwe, umetumia muda mrefu kusikiliza na kuamua. Kwa mimi kama kiongozi mwenzako nitumie nafasi hii kwenye kukupongeza sana. Na mimi ninaposema sisi tunamsaidia rais, kakaangu Mwenda, tafsiri ya kumsaidia rais as a leader ni hiki ulichokifanya. Sasa eneo la pili, tunakaribisha Njombe. Amezungumza hapa Mheshimiwa DC, na nimewahi kufanya interview huko nyuma, na narudia hili jambo kwa uzuri kabisa. Uko kwenye mkoa ambao unabeba stake kubwa ya private sector ya Tanzania. Huu ni mkoa ambao wazaliwa wa mkoa huu, haijalishi ni Mpangwa, ni Mkisi, ni Mkinga, ni Muwanji, ni Mbena, Wana contribution kubwa kwenye sekta, wana stake kubwa kwenye sekta binafsi ya nchi hii. Na hatuzungumzi kwa kujivuna. Mimi natokea Musoma, nilifanya interview nikasema jamii tano naweza kazishuhudia private sector ya Tanzania, ukiacha Asian community, jamii ya Kilimanjaro, jamii ya Waha, jamii ya watu wa Njombe, Wanyantuzu wa Bariadi, wa Pemba, wanao mchango mkubwa wa kucompete na Asian community ya hii nchi. Kwa huko kwenye mkoa ambao tunaweza tukasema with proud kwamba tunazalisha matajiri wengi wa Tanzania. Sasa kamishna pale Specioza alikuwa anazungumza pale documentary, nadhani haijasikizwa vizuri. Sisi makadirio hapa tuliyopewa ni 30 bilioni, lakini umetunyang'anya bilioni 16 zinaenda kwa walipa kodi wakati na wakubwa. Una utaratibu mzuri kwamba hata benki premium wanahudumiwa vizuri, lakini kule wakati mwingine mitandaoni tunatukanwa sisi kwamba tuko wa mwisho mwisho kwenye kukusanya kodi. Sasa sisi tuitaka tu huko baadaye sasa makao makuu muweze kuwa fair. Njombe ni miongoni mwa mikoa mitano Tanzania ambayo GDP yake ni nzuri, na kwa miaka yote tumekuwa na unbeatable record kama ya Yanga tu. Yaani hatujawahi kuwa na GDP tukawa miongoni mwa mikoa 15 bora, hapana. Huu ni mkoa ambao kwenye GDP ni miongoni mwa mikoa mitano inayofanya vizuri. Lakini mnapotoa zile takwimu, Kanjombe kanaonekana vibilioni vyake 16 kule mwishoni. Alafu kuna watu kule wanabeba sifa ya kukuwa wakusanyaji wakubwa kwa kutumia wafanyabiashara wetu sisi huku Njombe sasa, ambao leseni zao zimehamishiwa makao makuu. Nadhani muwe fair tu. Mkishakuwa fair ni kwamba mnapotoa zile tarakimu mnasema walipaji wakubwa mchango wa Njombe ni bilioni kadhaa. Kwa sababu kuna watu wana survive kutokana na viwanda na wawekezaji ambao sisi tuna struggle kuleta kwenye mikoa. Ili tuweze kuweka hiyo motivation. Hawa ma DC na manager wetu sisi tuna struggle kupata wawekezaji. Wawekezaji wakishakuja hapa, leseni yake inasomeka makao makuu. Kwa hiyo sisi tuna struggle hapa, tunaleta hapa watu wanakuja wanawekeza Mchuchuma Liganga, wanakuja wanawekeza Maganga Matitu, wanafunga hapa viwanda vya crush maparachichi, ila kodi sio Specioza. Sasa in a way mko vizuri sana, lakini pale mnapotoa zile takwimu sasa, maka hata shule kwenye elimu kule tulifika mahara tunasema senti hizi wameongoza namba 1 mpaka 10, lakini wanasema kwenye shule za serikali top 10 ni hizi hapo. Kwa hiyo tuanze pia kutoa tafsiri ya zile kodi ambazo tunatangaza ili tujuane vizuri, kwani wale wenzetu wanakusanya shilingi ngapi? Maki sije kama ikawa kama visiwa vya Malta, maana ambako watu wanatunza hela zao, wanasema wana utajiri mkubwa sana, lakini hela za watu wametunza pale. Kwa hilo la kwanza tulikuwa tunaomba tuweze kuliangalia. Tunaheshimu sana yale maamuzi lakini bado mna nafasi ya kuendelea kuboresha, kwa sababu mameneja wetu wanaweza kuwafikia na wakawapa premium service hiyo hiyo. Ndio maana hata hizo huduma pia wazipati makao makuu ya benki tu, hata kwenye branch wanazipata. Kwa hiyo hilo tulikuwa tunaona kwamba tuweze kulifanyia kazi. Lakini eneo la pili ambalo kamishna ningeweza kutoa ushauri wangu, na hasa kwa sababu ya kukufahamu na generation ulionao kwenye mamlaka, tuanze kuangalia mfumo wa ukusanyaji wa kodi kwenye TRA ya miaka 20 inayokuja. Tumeenda kwenye kuprinti pesa, lakini tunaweza watu wako wa research, mamlaka ya mapato, watu wa research wa Wizara ya Fedha, watu wa research uwekezaji, watu wa research Benki Kuu. Tuanze kufikiria, tunaweza tukafika miaka inayokuja huko tukaanza kuprint note za shilingi 500 na 1000, ili mtu anapotaka kufanya manunuzi makubwa aende kwenye kuswap, akichanja anafanya manunuzi. Sasa mtu kwenda kununua mzigo wa milioni 10 kwa kubeba 1000 moja, anaona bora aende na kadi.
Kamishna, huko nyuma tulikuwa na biashara, ukienda kununua spare wanakuuliza wanataka fake au original. Leo ukienda kufanya kwenye manunuzi wanakuuliza unataka with receipt, kama unatumia card kuna interest ya 5%. Kama ni cash ana reduce. Sasa tuwe tukashauri miaka 10 ijayo una build up, tunaanza kufanya research. Zipo nchi ukienda na cash hawakufanyii manunuzi. Sasa hapa kwetu ukiwa na 10,000 10,000, maana nabeba milioni 50 kwenye begi naenda kununua gari kwenye yard. Tunaandikishana naondoka. Lakini kubeba 1,000 moja zifike milioni 50 mzigo, bora uende na kadi yako ufike pale uchanje. Lakini tumeona kwenye mabenki wanaungana, mabenki wanakuja na umoja switch card na watu wanachanja. Nchi na watu milioni 60. Ukimsoma Maktoum, yule ruler wa Dubai, kwenye kitabu cha My Vision, technology is moving very fast than light. Hatutaiepuka. Idara ya TEHAMA ya mamlaka ya mapato na vijana wazuri sana, wana best practice duniani, tulianze kujifunza. Hatufanyi leo. Ni kweli uchumi wetu, reserve yetu inapimwa kwa keshi tulionayo kwenye Central Bank, lakini tusiogope kuapply TEHAMA. Sasa tukienda kwenye TEHAMA tutafika mahala ambapo nusu ya population ya watumiaji wa simu watakuwa wanaweza kuchanja. Ujanja ujanja wote utaondoka, including hata baadhi ya rushwa ambazo ni necessary zitaondoka tu. Sasa sio jambo la leo, kamishna. Unaweza ukawasaidia TRA kutengeneza TRA ya miaka 10 inayokuja. Sio TRA ile akina Mzee Kitila, sio TRA kina Bati. Hii ni TRA ambayo sasa Alhaji Yusuf Mwenda hapa anai build up ili hawa the youngs ulionao kwenye ofisi waweze kuikuta TRA ambayo itacompete 2040. Nimeyasema haya kwa sababu tulifika mahala pa kutafuta kodi, task force, bunduki na vitisho vingi sana. Umetoa kwenye ile aibu. Leo watu unawaita hapa na wanakuja hapa wanafanya. Zamani hao watu wasingekuja hapa, kwa sababu kila mmoja hapa angeamkia kwenye operation anakuambia mimi nimefuata saa 11 asubuhi, mimi nimefuata saa 7 usiku. Tulifika mahala tukaacha kutumia akili tukatumia nguvu. Lakini umekuja na software ya brain na now the brain is performing. Kwa kitakachofuata ni watu wa research, taasisi kama 4 5 na wakocus, unaambia jamani nitawekeza hapa hela. Hebu tukama kuna solution. Na best practice zipo China, zipo developed countries zipo. Hatufanyi leo ili kesho tufaidi mkonga wa taifa ambao tumepeleka vijiji 12,000 vya Tanzania. Halmashauri zote mkonga wa taifa upo. Tunajenga mashule, tunapeleka mkonga wa taifa, tunatumia TEHAMA. Tunakoenda biashara zina move. Hawa watu wanafunga kamera, wanakuwa na mashine za FD, wanatoa receipt. Kwa tutaenda tutafika mahali ambapo teknolojia itakuwa iko mbele kuliko sisi. Lakini nikupongeze the language, ile customer care ambayo tunazungumza kwenye customer care week, sisi tunaiona practically na wafanyabiashara wa Njombe wanaiona kutoka kwa mameneja wako hapa na maafisa wa TRA, na tumeanza kuona watu ambao kwa kweli wana sura inayofanana kukusanya mapato na wanakuwakilisha. La mwisho, na mimi nipongeze sauti yangu kwenye hicho kusema, Mheshimiwa Rais ameiheshimisha, amewaheshimisha walipa kodi. Kitendo cha Mheshimiwa Rais kusema tuzo hizi sasa ziitwe tuzo za rais, ni kila mmoja anaifili kwamba nachofanya hiki kitu kizuri, napofungamanisha kodi yangu na maendeleo ya nchi yangu ni proud. Hatukuwa na utaratibu wa kuwatambua watu, lakini mkurugenzi, kitendo cha wewe mwenyewe kuamka ukaja, watu hapa ni saa 5 tunaenda saa 6 usiku, wako hapa wanajua mkurugenzi yupo, ina uzito wake na hakuna aliyechoka. Mheshimiwa Rais amewaheshimisha walipa kodi na umeibeba ile heshima wewe mwenyewe kuwafikia walipa kodi. Tunakuongeza sana, kwa sababu angeweza kufanya Mheshimiwa Rais ukadelegate kwa watu wa wilayani wakafanya kwa niaba yako. Kutoka kwako wewe mwenyewe ofisini kunabeba uzito wa kauli yake. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa sababu leo watu wanaona faida ya kodi. Zamani kutoka Njombe kwenda Makete ilikuwa ni masaa 4, kwenye mvua masaa 6.
Leo ni 1 hour. Hospitali Njombe hapa haikuwepo, walikuwa wanatibiwa Mbeya. Leo facility za hospitali ya wilaya wananchi wanaziona kwenye ngazi ya kata. Above all, wazazi leo wanaona faida ya kodi. Tuna watoto walikuwa wanashindwa kufanya mitihani ya taifa kwa sababu ya ada. Anafanya mtihani, matokeo yanazuiliwa na baraza la mitihani kwa sababu hajalipa ada ya mtihani. Mheshimiwa Rais amewevu, hakuna ada ya mitihani wala ada ya shule. Mwananchi anaona faida ya kodi yake moja kwa moja. Lakini mtu anayelima anaiona faida kwa sababu leo mbolea inapatikana. Tumetoka kwenye kelele za mbolea feki, mbolea gharama kubwa. Leo Njombe hapa kamishina, tuna watu wanalima viazi mviringo, anavuna gunia 180 kwenye heka, gunia 205 kwenye heka, gunia 190 kwenye heka. Miaka 10 nyuma ilikuwa ni heka moja gunia 75, gunia 90. Tuna watu hapa leo ukienda Ludewa analima mahindi heka moja anavuna gunia 28 za mahindi, gunia 35 za mahindi, anavuna gunia 40 za mpunga Mbarali. Anaona maana ya serikali, anafungamanisha kodi anayotozwa na matokeo ya ile kodi. Mheshimiwa Rais anapowaheshimisha walipa kodi ni jambo ambalo sisi kama serikali lazima tulibebe kwa sauti kubwa, ili wananchi wetu waweze kujua kwamba hiki kinachofanyika ni sehemu ya juhudi zao na jasho lao. Kamishna, utaona kwenye mabango misaada ya Marekani wanaandika American what what, so forth the American people. Ni lazima tufike mahala ambapo sasa tutaanza kuona fahari miradi hii ni kodi zetu sisi. Tutakapofika hapo hatutaanza kulaumu habari ya Trump kuondoa hela za misaada. Na unauliza msaada gani anakupatia? Kufanya research ya udumavu kwenye wilaya yako. Anakupa msaada gani? Kufanya utafiti kwa namna gani watalipa kodi. Ukijumlisha misaada yote 1 trillion. Sasa 1 trillion tunaweza tukaipata sisi wenyewe tukiweka initiative na nguvu hii ambayo Mheshimiwa Rais anaiweka, ili tufike mahala ambapo sisi kama taifa, with the potential resources we have, we can do. Na kwa juhudi hizi ambazo wanazifanya hatuwezi tukaogopa, kaka Mwenda. With all the team you have, hatuwezi tukaogopa. Wafikie watu, zungumza na watu, tutafika mahala ambapo tutatriple hii kodi. Lakini TRA mna nafasi nzuri sana ya kushauri wizara za uzalishaji, Wizara ya Kilimo kuwashauri. Mheshimiwa Waziri ana struggle leo kwenye uzalishaji wa ngano, ana struggle kwenye matunda ya Tanga. TRA mnajua ni kwa kiasi gani viwanda vyetu vya Jambo, viwanda vya Bakhresa, viwanda vya Sayona wana import concentrate. Mnayo room ya kushauri wizara za uzalisha kwamba jamani, maeneo haya tuongeze nguvu. Watu wamezalisha alizeti, alizeti ikapanda bei, tukaimport mafuta ya alizeti, alizeti ikashuka bei na watu wakaacha kulima alizeti. Ninyi lazima mwe mkashauri vizuri kwenye wizara za uzalishaji, kwa sababu mnayaona pale kwenye bandari importation yetu kwenye concentrate ya matunda tulionayo, importation kwenye mafuta ya vitu tunavyozalisha na importation ya vitu vingi ambavyo tunaweza tukazalisha, hata kama tunaenda kwenye compete na wenzetu tutakuwa na unafuu. Na sisi tunaamini kwamba kamishina, hili jambo unaliweza. Timu hii inayo build hapa, ukiwaita mawazo yao ukayakusanya pamoja, na wewe ni mtu mwema kwenye kusikiliza mawazo ya watu, tutakuamka na utakuwa umetusaidia sana kutoka kwenye vikao vya mazoea vya wafanyabiashara, tuwajadili mambo ambayo hayamaliziki. Anakuja mtu anakaa kwenye kikao, kiongozi mkubwa kabisa amekaa pale, wafanyabiashara wanatema nyongo yao, anawaambia nimeyabeba, nimeyachukua, na hachukui hatua. Wanadhani kwamba walikuwa wanaongea na mwenyekiti wa kitongoji anasubiri akapeleke rufaa kwa diwani. Sasa hapa si tunakuamini wewe na tunaomba sana kwenye jambo hili utuvushe. You have our full support. Utaenda kwenye mikoa, umeona commitment ya MRC, commitment ya MDC, sisi na mameneja wetu, we don't have any problem. Naisha mwambia Specioza hatuna interest yoyote, ana uhuru wa kuchukua hatua zote anazoziona. Na ndio maana hatujawahi kumpigia simu, saidia mtu fulani, samee mtu fulani, kwa sababu tungehitaji abebe spirit hiyo hiyo ambayo wewe kamishna mkuu unayo, na support yetu kama serikali ipo kubwa, na tukuondoe hofu anytime.
Lakini la mwisho ni hizi klabu, kitu kama hiki kilichofanyika tunaweza tukakiongezea ubunifu.